Asilimia hii. Sasa sehemu inaibaki ni jamii ndio anachangia. Kwa hiyo hawawezi hiyo tumeongea mara nyingi sana kwamba mtu aliyoko jiji pale kununua saruji ni 16,000, lakini sisi hapa Longido mpaka ifike hapa kwenye site ni milioni 22. Kwa hiyo akarudisha kwetu kwamba huo ni mchango wa jamii sehemu itakayobaki. Lakini mwenyekiti, kwa ruhusa yako, huo mradi ni kuna wadau watatu: TASAF, alafu kijiji husika na halmashauri. Kwa sababu tulivyotengeneza ule BOQ, TASAF wanaishia tu katika kujenga jengo na kukamilisha. Hawahusiki na miundombinu ya kuingiza umeme kwenye jengo, hawahusiki na maji na ununuzi wa vifaa tiba. Kwa hiyo mkurugenzi ana mchango, zahanati itakavyokamilika hakikisha kwamba vifaa tiba vinanunuliwa na kuletwa kwenye jengo. Na hata wiki iliyopita tulikuja hapa na engineer, baada ya kutembelea mradi tukarudi ofisini, tukaingia kwa mkurugenzi, tukamwambia kwamba ule mradi unaendelea na status iko hivi, lakini una mchango kama mkurugenzi. Ndio akampigia DMO tukiwa pale pale ofisini kwake kwamba vile vifaa tiba mlizoagiza, je, mmezingatia au mmekumbuka zahanati zinazojengwa na TASAF? Na DMO akajibu kwamba ndio. Kwa hiyo baada ya mradi kukamilika,
Nataka nijue kwamba katika ile milioni 90 ya kwenu yote imetumika katika jengo hili na ikafikia hapo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi fedha zilizotumika
Zahanati hapa ilikuwa milioni 92, lakini bajeti ikawa haitoshi. Kwa mwanzoni wakati wa manunuzi tuliweza kuhangaika, hata kamati ni mashahidi na mwenyekiti wa kijiji. Kila tunapofanya quotation inazidi. Yaani ukichukua milioni 92 bila kutoa ufundi unakuta quotation inazidi kile kiwango. Kwa tulichofanya tukatafuta supplier wa grill na fundi tukaweka pembeni. Tukamwomba supplier mmoja tu kwamba supplier, kwa sababu bajeti yetu imetukataa na mradi wetu lengo letu ukamilike, ikabidi tuchukue supplier mmoja tumuombe kwamba endapo tunachotaka sisi ni vifaa vyote mpaka vya finishing tukulipe na zahanati yetu iweze kufanyaje kukamilika. Hivyo tulimlipa kila kitu. Yaani material yote tulishamlipa, ila baadaye kuna vitu vilikuwa vinaongezeka. Lakini tulimuomba, maana kulikuwa na vitu vinaongezeka na vingine kuna mali vinakuwa vinazidi ile estimate. Kwa tulikuwa tunafanya compensation kwamba hiki ambacho kilikuwa kimebaki compensate kwenye kitu kingine, lakini lengo letu sisi zahanati yetu ifanyaje ikamilike. Kwa hiyo supplier anaendelea kuleta vitu, na hapa tulichobakiza tu ni mikanda michache kwenye hiki chumba hapa na kofia pale juu kama mbili, lakini sakafu yetu itakuwa ya kawaida, sio ya tiles, kwa sababu bajeti imetukataa.
fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi umetolewa na TASAF kwa asilimia 90, ambayo tumepokea milioni 92 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya ujenzi pamoja na malipo ya fundi. Lakini asilimia nyingine inayobaki ni wananchi ndio wanachangia. Lakini fedha zilivyotumwa na TASAF ziko kwenye akaunti ya halmashauri ya maendeleo. Kwa hiyo wananchi wanavyohitaji kufanya matumizi, wanakaa kamati, wanaandaa muhtasari, wanamwandikia mkurugenzi kupitia kwangu, na mkurugenzi anaainisha, anaruhusu matumizi ya hiyo hela kutokana na walivyo request.
Kama watu wa TASAF wanavyosema kwamba wameishiwa, ni kweli, lakini kama alivyoelezea mratibu ndivyo ilivyo kwamba tunapopata miradi lazima pawepo na nguvu ya wananchi. Lakini mwenyekiti, mimi nichukue fursa hii kuwapongeza wananchi wa Loondolwo kwa namna ambavyo wametimiza 100% ile ya ambayo kinatakiwa. Hapa engineer ametuambia kwamba vifaa vipo, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu ameshazungumza na supplier. Mimi niahidi tu kwamba kwa kila ambacho kitaenda kupelea baada sasa supplier, kwa hizo vitu vyote ambavyo vimeletwa, tutashirikiana na ofisi ya TASAF pamoja na ofisi ya mkurugenzi tuhakikishe kwamba mradi huu unakamilika.
Mafundi wako site.
Wako site eh?
Ndio.
Nilifikiri kwamba ina muda.
Haijasimama mafundi bado hawajaja.
Kwenye TASAF hawa wana package ya viko vitu vitano, na hapa nieleze kwa sababu watu huwa wanachanganya. TASAF ya kwanza kabisa ni fedha inayonusuru kaya maskini. Maana yake nini? Kuna mtu uwezo wake ni mdogo, yeye na watoto wake, anakwenda kuwa anapewa fedha kwa mwezi kiasi fulani, anapewa kutokana na kujikimu kimaisha. Sasa watu wanadhani ni wazee tu ndo wanaopewa, wako vijana pia wako taabani.
Unakuta maisha yao totally hajiwezi, na yeye anapata humo humo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya TASAF ni hiyo, kunusuru kaya maskini. Hatua ya pili, fedha ile, wako watu wanaandikishwa kwenda kufanya kazi walipwe kwa pesa ya TASAF, ndio ukasikia wanatengeneza barabara. Haina maana wao wanatengeneza kama magreda na nini, ni kusafisha tu njia ionekane na pitika. Kila anapokwenda huwa anaandika mahudhurio, hela inaingia kwa muda wake ule, nadhani 90,000 au nini, wanajua hawa. Kwa hiyo hiyo ni component ya pili. Ya tatu ni kwenye miradi. Ile fedha anasema ibueni miradi, TASAF inakuja kujenga. Mojawapo ni hii miradi. Lakini kuna maeneo mengine wanaenda mbali zaidi. Iko miradi ya uwekezaji mikubwa ambayo inaweza kujengwa na mifumo ya TASAF. Lakini hawa huwa wanapitishia pia kwenye miradi ya madaraja. Wanajenga hawa watu wanania wa TARURA na nini. Kuna nasikia fedha ya TASAF imekuja hapa, imekuja kujenga. Wanajua. Kwa hiyo huyu sasa huwa mara nyingi hawatafsiri hivyo ili watu waelewe. TASAF sio kaya maskini tu. Ile ni hela ya rais imekwenda moja kwa moja imenyoka kwa.
Mwenyekiti, karibu wewe pamoja na msafara wako kwenye mradi wa ujenzi wa zahanati kijiji cha Magadini. Katika kijiji hiki cha Magadini, mradi huu upo katika kata ya Gilaimirugwe. 2. Lengo la mradi. Lengo la mradi ni kuboresha miundombinu ya afya kwa kuweka mazingira mazuri ya kupata huduma za afya kwa wananchi kijiji cha Magadini na vijiji vya jirani. 3. Utekelezaji wa mradi. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 4 Julai 2024 na ujenzi wa mradi huu upo katika hatua wa umaliziaji na utakamilika mwishoni mwa mwezi Februari 2025. Mradi umetekelezwa kwa fedha kutoka mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kwa kutumia njia ya Force Account chini ya usimamizi wa mhandisi wa halmashauri ya wilaya. 4. Gharama za mradi. Gharama ya mradi ni shilingi milioni 92 92,410,105 na senti 36. Milioni 92,410,105 na senti 86. 5. Manufaa ya mradi. Mradi huu utakapokamilika utasaidia kuboresha mazingira ya kupata huduma za afya kwa ukaribu kwa wananchi wa kijiji cha Magadini Loondolwo na vijiji vya jirani na kuondoa adha ya ukosefu wa huduma za afya kwa ujumla.